Privatisation ya nyumba zetu, mashirika yetu, parastato zetu ambazo ni za wananchi, ni mali ya wananchi. Sisi tumekataa kabisa na tumeunga mkono wana ODM ambao waliweza kwenda kule kotini na kuisimamisha. Tumesema mmefanya vizuri. Mashirika ya serikali mnataka kutudanganya. Ukweli ni kwamba kuna uongo pale, kwa sababu mwanzo ilikuwa tuuze mashirika ambayo hayana faida, mashirika ambayo tuna bail out kila wakati wa budget, mashirika kama Kenya Airways, mashirika kama Mumias kule, mashirika kama yale ya sukari huko. Lakini kati ya yale mashirika ambayo hayatengenezi pesa kabisa, mashirika ambayo hayana faida, hakuna moja ambao linauzwa. Yale ambayo yanauzwa ni yale yana faida. Chukua mfano KICC. KICC haina hasara yoyote. KICC inatengeneza pesa nzuri kila wakati. KICC, kumbuka ya kwamba hata maseneta saa hizi wanaishi pale na inalipwa. Watu wengi kukutana pale, imekuwa ni sehemu ya kukutana kwa nchi za nje, international firms wanakutana pale, sisi wenyewe wananchi hapa tunakutana pale. Kwa hivyo wacheni uongo serikali, kwa sababu mnataka kuuza zile ziko na faida ili nyinyi nyie wenyewe na marafiki zenu mzinunue. Uzeni zile hazina faida. Kwa mfano Kenya Airways, KQ, uza hiyo, haina faida kabisa. Nendeni kule kwenye viwanda vya miwa kila wakati, kama juzi tumewapea bilioni 100 na zile bilioni 100 na zina uwezo wa kuwapa watu madawa na nini. Uza hizo, tusibail tena, kwa sababu zile pesa tunatumia ku bail out farms kama hizo, parastato kama hizo, zinatutosha kununua dawa, kulipia watoto shule, kuwapa watoto bursaries. Unaona? Kwa hivyo uzeni kile ambacho tulikubaliana pale mwanzo. Nyinyi watu wa Mwea na watu wa Mount Kenya, wabunge wenu ndio waliweka tik, wakasema ni ukweli na wamekubali hizi parastato ziuzwe pale Mwea. Mbunge wa pale Mwea, acha kudanganya watu wako, uliwadanganya. Saizi ya kile kiwanda cha mchele cha pale Mwea kimeuzwa, na wewe mbunge hapo, wewe ndio uliwaambia na ulikuwa bunge kusema ya kwamba kuna haki kiuzwe. Sasa watu wako wanalia, wachana nao. Kule North Rift, KCC, New KCC, wabunge wenu wamekubali iuzwe. Na North Rift mnajua vile maziwa inawasaidia, mnajua KCC vile ilikuwa inawasaidia. Sasa itauzwa kwa mtu binadamu binafsi, atanunua maziwa vile anavyotaka. KICC mtu akinunua anaweza ifanya maduka, migahawa, malodgings, kwa sababu mwenye atanunua ana haki, kwa sababu sasa kitakuwa ni nyumba ya mtu binafsi. Kumbuka ya kwamba hapa kuna issue ya KICC. KICC ina issue moja ambayo ni kubwa sana, na sijui kama serikali ama wananchi washaifikiria. KICC, picha ya lile jengo ndio liko kwenye noti yetu ya 1,000. Na sheria inasema ya kwamba katika legal tender, picha yote ambayo inawekwa kwa legal tender note iwekwe picha ya kitu chochote ambacho ni cha wananchi au serikali, lakini sio ya mtu binafsi. Leo hii uone hasara ambayo tunaenda kuingia. Leo hii atakayenunua KICC itabidi ile noti ya shilingi 1,000 isitumike tena, kwa sababu KICC itakuwa ni nyumba ya mtu binafsi, na nyumba ya mtu binafsi haiwezi kuwa kwa legal tender. Hivi basi ni gharama nyingine kuanza kuchapisha pesa zingine, na kuna uwezekano zile pesa ambayo KICC itauzwa ndizo pesa zitatumika kutengeneza noti zingine. Kwa hivyo hapo kuna ujinga na utoto. Mimi ninawaomba watu wawe makini, na ikifika ya kwamba serikali haitatusikiza sisi kama wananchi, sisi ndio wenye mali na sisi ndio tumewaajiri, na huwezi kuwa mwajiriwa kutoka rais, umeajiriwa na wananchi, na uwe na uwezo wa kumwamrisha mwenye amekuajiri vile unataka kuajiriwa. Huna uwezo kabisa.
Iwapo mtaendelea kuuza hizi parastatals bila idhini ya wananchi, sisi tuna uwezo wa kujaa barabarani. Hizo demonstration mnasemaga mtatupiga, saizi ndio mtaua. Hamutauza bila idhini ya wananchi. Hatusemi kuuza ni vibaya, lakini mpewe idhini na wananchi na muje huku mtueleze uzuri wa kuuza na ubaya wa kuuza. Lakini sisi tunachohofia ni kwamba kama mnatumia mabilioni kwenda starehe zenu, kila siku mko kwenye hewa. Rais alihama hapa, anaishiki kuko kwenye ndege, alafu muuze KICC, mtumie kupaa kwenye ndege, mnauza ya nini? Tuacheni tufanyie mikutano, wacheni kuuza parastato zetu, mpae huko juu, mwende muishi kwa mahoteli. Juzi mumeenda pale Dubai, contingent ya Kenya ndio ilikuwa kubwa hata kuliko wenye Dubai wenyewe, host nation. Mlikuwa zaidi ya watu 700. Mnaenda mnajaa Dubai na ni pesa zetu. Mnataka kuuza KCC, KICC, muanze kupaa. Tutakataa na tunatoka barabarani, tutapiga ukunga na hata tutatoa nguo zote tuwe uchi. Asanteni.